Kipengele kinachowaruhusu kupandisha nguo mimi niseme sijakiona, au tuseme kwa lugha fasaha, kipengele kinachowaruhusu kukaa uchi. Maana yake ni kukaa uchi huko, sawa eh? Kwa sababu tumeambiwa mwanamke mwili wake wote ni nini? Tinasi. Mwili wake wote ni uchi, ila uso na viganja vya mikono. Kwa hiyo ikiwa sehemu nyingine yote ni uchi, ni sawa sawa na kusema kwamba iko ruhusa ya kukaa uchi wao haipo, illa ala azwajihim au ma malakat fa innahum ghairu malumin. Ni kweli asilimia, mimi niseme sio 90, niseme 100 kabisa. Hii ni kwa sababu ya kutokufahamu dini yetu na kutokuamini. Maana wala sisemi kufahamu, kuamini, hatuamini kwa sababu kuna wengine wasomi. Mashallah, wanawake siku hizi madarasani wanakwenda wengi tu wanasoma. Kwa mfano mimi kuna sehemu nasoma, kuna chuo fulani nasoma, yani wanawake wanatuzidi, wako wanawake wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo madarasani kwa ufupi wako wengi wanakwenda, lakini niseme na wanajua kwamba mwanamke atakiwa nguo yake aburuze, lakini ile kuamini shekhi, maana kitu waweza ukakisoma lakini bado kuamini ni shida. Ndio kama hiyo shekhe, unasoma kwamba hofu avaa kuswalia eh? Lakini ukimkuta mtu apita nayo kule kwa kutilia uzu, shehe utamtukana na babu yako we, tena unaandika saa mwisho kule. Ile kuamini, hata kama kweli ushaona mioyo karibu ya binadamu wote ukimtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio Allah akasema ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wa Muhammad haujawahi kupinga lolote ambalo kaliona kwamba hili lafaa, yeye anakubali. Lakini siye wengine waweza liona jambo ukasema kweli la, utatia, lakini lazima na lakini asiye lakini nini, na dalili ishakuja tena iko sahihi tu, hakuna lakini. Kwa hiyo hii shekhe, tuna kazi kubwa kusema kweli ya kufanya, sijui nini tufanye, inabidi tujue kwamba hilo jukumu tunalo sote. Tutafanya nini mpaka kina mama tuwaeleweshe na tuwaaminishe, wafike pala waamini kwamba wao sheria yao ni kuburuza. Lakini na sie pia, je, tuliotakiwa nisfe sake, je vipi? Maana tusiwaseme wao tu au vipi? Na sie pia tuna ya kwetu. Ndio maana ukiwakuta watu waliokuwa wana maneno wa kurusha rusha si mazuri. Basi kuna msikiti mmoja, kuna maustazi hekima kidogo hawana, ndio wenye kurusha rusha. Basi alipita jamaa akawa anataka kuswalisha, nguo yake ndo kaburuza. Basi jamaa akamwambia, huyo mwanamke mtoeni ukafe kuswalisha, kwa sababu kaburuza, anataka kuburuza mwanamke, si ndio? Kwa hiyo kamuita mwanamke. Wanaita wanawake. Sasa shehe wao wana la kwao, lakini na sisi tuna ya kwetu. Ile ya kwetu na sisi hatuifuati kama ambao nao ya kwao hawaifuati. Na sisi tuburuza shehe. Kwa hiyo sote tuna tatizo, tuaminishane. Sisi tufike pahala tufanye utaratibu wa kufika pale sisi tuamini sheria yetu ya wanaume ya kwamba nguo inatakiwa isishuke kwenye vifua.